Hakuna shida, utasaidia mwingine na hata watano ni sawa tu, juu huwezi ng'eng'ana na wote ati wajue.
Mm.
Na hata kuna mwenye itabidi akae tu aongojeange mmalize, mlete sermon aende home. So nataka ndio maana napenda tukienda na ile order yenyewe tunaenda nayo ili tuweze kuelewa vizuri.
Mm.
Basi na tuombe tuendelee. Tunakushukuru Mungu, asante, umetuongoza, umetubariki. Tumeamka ili tuweze kusoma neno lako. Tunapoangalia neno hili la unabii, tunaomba uweze kutubariki na kutufungulia zaidi na kutupanua mawazo ili tuweze kuzidi kulielewa neno lako. Na ni katika jina safi la Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen. Sasa kwa chapter 9 tunasoma hiyo Daniel 8 verse 14, ndio swali tupeleka chapter 9 ambayo ni 2300, si ndivyo?
Mm. Mm.
Mm.
Sasa hizi tunapoingia hapa tunajiuliza hizi, lakini Mungu anapojibu anajibu akijibu kuhusu 70 weeks, si ndivyo? 70 kwa chapter 9 tuko na 70 years na tuko na 70 weeks.
Mm.
Mm.
Tuko pamoja?
Mm.
70 years tuliongelea last Sabbath hadi tukaimaliza. Sasa tunaenda 70 weeks ambayo swali ilikuwa ya kuuliza hii, ikabidi ielezewe hadi 70 weeks. Kagiri, umeelewa vizuri?
Ingawa sikukuwa 70 weeks, ingawa last Sabbath week, ingawa siwezi potea ati sana.
Oh, haukukua? Oh, okay, pole. Yaani kwa nini Jeremiah alikuwa amesoma, nani Daniel alistudy sana vitabu kutaka kujua jinsi ukisoma Daniel chapter 9 kuanzia verse 1 to 2, hebu soma haraka haraka nigusie.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero.
Yaani ina maana kama Babylon silitawala from 530, ilianguka 539. So ina maana mwaka wa kwanza, ina maana kama ilianguka ukiwa bado ulikuwa sehemu hii tu.
Wa Dario.
Baada ya wao kuanguka, Dario anapoingia ndio sema mwaka wa kwanza. So hii njozi ilionekana 539.
Mwaka wa kwanza wa mwana wa
Au Serio.
Ahasuero, uzao wa Wamedi, aliyetawala kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo.
Aliyotawazwa ama tawala?
Oh, atawazwa, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo.
Ndio.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimizwa ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Sasa unaposoma Jeremiah 29:10, uende Jeremiah, uende 14, uende 25:11 to 13, utapata hapo ahadi za kusema ya kwamba jinsi Yerusalemu baada ya miaka 70 Mungu atawarejesha tena.
Mm.
Umeona? So ulikuwa ni unabii, lakini Mungu akatumia hawa wanaume wa ambao si Wayahudi. Si ni kweli huyo mfalme? Ndio ukisoma Ezra chapter 1, hebu soma Ezra chapter 1.
Ezra
Anzia tu chapter 7. Kuanzia verse 1.
7:1 nasema ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi
Si unasikia ni mwaka wa kwanza na huko kwa 9, si unaona ni historia the same.
7:1.
mfalme wa Uajemi,
Sasa huyu mwe tunaongelea hapa ndio huyu umesoma kwa 9. Si umesikia?
ili kwamba neno la Bwana lililosema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa.
Sasa hapa huyu venye anasema, huyu ananukuu mwaka wa kwanza wa Uajemi.
Unasema Ezra 7.
Verse 1. Sasa huyu anaongea Babylon ikianguka, tayari Mungu alikuwa ashaongea kwa Nehemia.
Ezra 1:1 7 isemi ni Ezra 1:1. Si ndio?
1:1.
Eh, ndio hiyo
Oh, yeah, nimesoma 1:1.
Na hata hiyo ndio nilikuwa nataka.
7:1 ni tofauti.
Hiyo ndio tulikuwa tunasoma.
Nimesoma 1:1.
Unajua hata kama huku kwa uko na network. Haya, so tunapoangalia 1 Ezra 1:1 na 9:11 zinaongea kitu the same.
Zasema moja.
Sasa huyu anapoingia, Wamedi wanapochukua ufalme hivi, neno la Mungu linakuwa juu wao ndio walikuwa wanafaa wafanye nini? Watoe hiyo sheria ya kurudi kule. Juu already Babylon ilikuwa ishakaa katika Babylon ilikuwa ishachukua wana wa Israeli mateka. So walikuwa wanaongojea miaka ngapi?
70.
70 itimie.
70.
Ndio?
Tuendelee. Oh, tu. Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi: Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda.
Sasa unaona hapa usikie maneno yenye Koreshi anaongea. Yes, karibu sana. Si mnasikia venye Koreshi anaongea? Lakini mwenye alirudisha wana wa Israeli Yerusalemu alikuwa Koreshi.
Hapana.
Artaxerxes.
Alikuwa Artaxerxes, King Artaxerxes, not Koreshi. Sijui kama mnaelewa. Lakini huyu kwa uamuzi wenye aliamua na jinsi aliongea. Hebu endelea.
Basi ni tatu. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake Bwana Mungu wake, Bwana Mungu wake, na awe pamoja naye, na akwe mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana.
Sasa sikia hapa ndio watu wengine hawaelewi. Hapa hivi tunaongelea ufalme wa Medi ukianza, alafu wakati wa Artaxerxes, Nehemia unajua naye alikuwa wakati wa Artaxerxes, si hakuwa wakati wa Koreshi. Lakini anaongea ripoti kana kwamba yuko wakati wa Koreshi. Sasa yeye anaongea statement akinukuu maneno yenye Koreshi aliongea.
Cyrus Cyrus
Umeona? Yes, Koreshi ambaye ni Cyrus. So maneno yenye huyu aliongea ndio Nehemia anakuja anafanya nini? Ananukuu. Lakini wakati wake mwenye alikuwa anatawala ni nani?
ni Artaxerxes.
Artaxerxes.
Texas.
Umeelewa? So ikawa warudi, lakini kwa haya maneno yao waliongea na jinsi misaada, na kweli misaada ilitoka ya kutosha. Nyumba ya Yerusalemu, ile hekalu ya Yerusalemu lilijengwa. Hekalu la pili, mi wanasema hivi, hekalu la kwanza lilijengwa na Wayahudi, hekalu la pili lilijengwa na watu wa mataifa. Unabii ulitimia kupitia kwa watu wa nini? Wa mataifa, na wakachangia. Mungu alipoongea, aliongea na mtu wa nini?
Wa mataifa.
Wa mataifa, akasema Bwana amemwamuru nani?
Mimi.
Hebu soma hapo usikie.
Na awe pamoja naye. Wacha niende 4. Na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vitoleavyo kwa hiari ya mtu, na kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Ndipo wakaondoka wakuu wa Bali na mababa wa Yuda na Benjamini na makuhani na Walawi, naam watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea ili kuijenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Na watu wote waliokaa karibu nao pande zote wakawatia nguvu mikono yao.
Kuna penye nilikuwa nataka inasema Bwana ameniamuru nimjengee. Ni verse 2, verse 2.
Mbili.
Hiyo tu ndio nilitaka.
Oh, ni tu.
2 inasema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi: Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda.
So tunaangalia Yerusalem katika Yuda, mwenye wa kwanza mwenye kuamua alikuwa ni nani?
Ni
The Cyrus.
Ni
Cyrus.
Na akapasema Mungu amemwamuru afanye nini?
Ajenge.
Sijui kama unasikia. Kumbe Mungu angetumia pia watu wa mataifa.
Aliamuliwa kwa ndoto ama alitokezewa na sauti, labda haieleweki vizuri.
Hiyo sina maana aliongeleshwa na Mungu kwa njia hiyo, aidha ya ndoto. Unajua kuna saa mtu ukiongea na Mungu utajua tu.
Utaelewa tu hapa ni Mungu anaongea, lakini hatujaelezewa staili waliongea hiyo, acha nisiende. Lakini anasema Mungu amevaa nini?
Mwamba.
Lakini Mungu juu si unaona unabii ulitimia. Lakini haungetimia tu, lazima miaka 70 ilikuwa ifanye nini?
Hivi.
Itimie. Na miaka 70 tulipokuwa tunajaribu kuiondoa, sana 457 tulikuwa tunasema 457 minus 70 years tulikuwa tunabaki na ngapi?
450
Minus plus.
minus 70 years.
Ni plus
Inabaki 3.
527.
plus plus plus
Oh, niko plus.
527.
527. Si unaona hata ikienda 527 huko, sio inaenda tu about miaka yenye wali juu, tuseme hapa ilikuwa miaka 70. Umeona? So ina maana hii miaka 70 hii ilianza effect wakati tu Wamedi wamechukua, ama
Si wakati walishukuliwa kule Yerusalemu wakapelekwa kule, hapo ndio ilianza.
hapana?
Walishukuliwa mateka ama?
Wewe uko kwa 70 weeks na sisi tuko kwa 70 years.
Nataka kupiga hesabu yenye hiyo statement inatoka.
Oh, kweli ni mimi niko kwa 7.
Hawa Wamedi wanachukua miaka gani wakichukua kwa Babylon?
Kwa Babylon najua ndio historia inasema ilikuwa 539.
539.
Ndio walichukua.
So kuna uwezekano ndio kina Danieli wakuje kucomplain.
Yes.
So unaona hawa ni hiyo 70 years inafaa irudi at 529 na hawa wanakuja kuchukua 539. So hiyo complain yao iko sawa.
Oh, iko sawa.
Miaka imeisha, hakuna sauti haitoki.
Kabisa ni kweli. Ni kweli.
Nauliza wakati hawa walipochukuliwa Yerusalemu walikaa kule Babylon miaka ngapi? Si ni 70 years.
Ni more ndio jibu.
Ni mo.
Ilikuwa mingi.
Mnajua nini niwaambie kitu? Ukisoma hii nini kuna mahali naona kuna mtihani kidogo juu ya nini hawa wanapochukuliwa wakina Daniel. Unajua Daniel walikaa. Daniel kwa ufalme alikuwa ni mzee. Kwa ufalme wa Medi. Juu anapochukuliwa aende atoe tafsiri ya Menemene Petel Keres, alikuwa ni kamzee.
Ilikuwa oh.
Juu alikuwa wakiwa vijana walikuwa kwa ufalme wa Medi. Umeona? So huu ufalme umeenda, wakati wanaingia katika huu ufalme ndio sasa Wamedi wachukue, ndio effect ya 70 years ni kama ilianza juu. Unaona kwa chapter 9 inasimulia Wamedi wakichukua, si ndivyo? Inaposimulia ninasema ndipo nikafahamu. Daniel anaanza kuongea mambo ya kufahamu. Kumbe ina maana safari ya 70 years.
Kwa kusoma vitabu. So Mungu naye yako kwa sababu 70 years 70 years ikifika Mungu atakuja? Hapana. Ni nyinyi mumkumbushe. Ni nyinyi mfanye shughuli yenu mumwambie. So kama wange kuna uwezekano wangeongea Mungu ange relax tu.
Sasa tuseme hivi. Sasa tufanye hivi ndio tushikane vizuri. Hapa ni 457, si ndio? Alafu tukiondoa tumekuwa 527, si ndio? Si ndivyo? Na Babylon, na hapa 527 Babylon kuanguka ilikuwa na kama about 2 years yangu.
5 so 538.
Imekuwa 5
So 5 539.
539.
539 or 11 years or 539.
11 years.
539 ukiondoa, si ndivyo?
Okay, ndio si ni kuongeza ndio narudi huku.
Oh, 539. So tunapopata 539 imekuja 5.
Ilikuwa 527 then 539 huku mbele.
527.
Nasema ukiondoa 70 years kwa hii inakupea ngapi?
520 kuondoa ama kuongeza?
Kuongeza.
529, 527.
Hebu rudia tena.
Hebu turudi.
527.
Nyathiwa ndiye alifanya hii hesabu.
457 plus 7.
457 plus 70.
527.
527.
Nataka tuende taratibu ndio tupatane vizuri juu 27, si ndio?
Oh, 527.
Na Daniel, ukisoma Daniel chapter 9 verse 1. Ukisoma 5, Daniel chapter 7 verse 1. Hebu soma usikie.
7 verse 1.
9 ama 7.
Oh.
9 verse 1.
9 verse.
9:1 inasema, Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo. Katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka.
Sasa sikia. Sasa hapa wakati yeye anaongea mwaka wa kwanza akafahamu nini? Hesabu ya miaka.
Miaka.
Unabii ulikuwa upo. Umeona? Lakini wakati huyu anaingia, Daniel hapa ndio anafahamu miaka.
Anafahamu 538 for 39.
5
Si 539.
5 4 527. Hapo walikuwa
Yes. Venye unasema 5 5 529.
530, kwa sababu ni ufalme wa huyu jamaa 39 30 30 30.
39.
Umesema?
539.
Yes.
Hapa hivi
Hapa ndiye anaona hiyo kitu.
Juu miaka hiyo si ni kushuka inashuka sasa hivi.
hapa huyu mwaka huu Daniel anafahamu nini? Hesabu.
Hesabu.
Sasa anapofahamu hesabu ina maana 70 weeks, 70 years hazikuwa zimeisha.
Hazikuwa zimeisha.
Ina maana sasa aliangalia, kuna mambo ambayo aliangalia akashikanisha akaele. Maana kama tutasema plus 7, tukienda 457 plus 70 years, minus 70, unaona inatuleta hapa.
Yes.
Lakini ikituleta nyuma kidogo, tuko na sababu ya kusema mwaka ni huu ambao unabii ulitimia. Si ndivyo? Si unabii ulitimia huu mwaka wa sheria itolewe waende, lakini wakawa wamefanya nini?
Yeah.
Hawatoki.
Hawatoki.
Ndio complain ikaanza. Hebu soma hapo sasa.
Hapo ndio iko nilikuwa nataka kusema.
Soma hapo. Sasa ina maana 70 years zenye tunaongelea wakati Elda anatafuta pa kusoma, wana wa Israeli hawakukaa 70 years Babylon.
Alikaa zaidi.
Ni zaidi. Kwa nini tuseme ni zaidi? Daniel walichukuliwa wakiwa vijana. Kumbuka hata ndio Nebukadnezar aende kukaa miaka 7 msitu, si Daniel walikuwa kule.
Ama huko.
Ndio watu arudi waendelee akwe huu ufalme kijana yake achukue aondolewe, si Daniel wako. Ndio Daniel atabiri kuhusu aanze kuona haya. Umeona? Sasa hapa hivi point inafaa tuelewe, Mungu anapoongea kuhusu 70 years ni katika ufalme wa kina Dario ama Cyrus unapoanza ndio miaka ya hawa 70 inafanya nini?
Naanza.
Inaanza. Elda sijui hapo kama tunapatana vizuri. Juu hawezi kuwa miaka 70 ilikuwa tangu siku ile walichukuliwa mateka na Nebukadnezar.
Yeah.
Hiyo itakuwa hesabu tumelazimisha. Si ndivyo? Lakini tukichukulia kwa Cyrus, kwa Wajemi hiyo 70 years ina sound.
Wajemi.
Hapo sasa tuko pamoja Kagiri. So tunaona 70 years hizi huu nabii Cyrus mtumishi wa Mungu alipochukua.
Kwa hivyo kuna mahali nataka kushika. Imeandikwa hivyo watachukuliwa miaka 70, lakini walichukuliwa miaka zaidi ya 70.
Unajua ni kama saa hii Berea si tulianza kitambo hapa. Tukuje tuambiwe itawachukua miaka 8 nitawatenga mahali. Sasa hii 8 hii inachukuliwa tangu siku ya leo tumeambiwa unabii
Naanza sa.
Ni sahihi.
umekuja. Haihesabu zile za nyuma zetu kwa tumekaa. Sasa Yeremia alipokuwa akililia Mungu akimuuliza, Mungu akamwambia itawachukua miaka 70.
Oh.
Ndio mrejelee wapi?
Nyumbani. Hii miaka sasa itakuja ianze wakati hii inatolewa, ndio hesabu yako itapata kufanya wakati hii inaanza
Oh,
Sasa hapa zinakataa kuingiana exactly juu hawa ilifika wakawa wamedelay kufanya nini? Kutoka.
kutoka.
Ndio unaona kuna difference ya miaka kiasi hapa. Juu unaona ingekuwa walitoka venye sheria ilipaswa ingekuwa, lakini walidelay. Umeona? Ndio naona unauliza ni kama hukusoma wewe hapo, haujui hatukusomea.
Hiyo nini ilikuwa kwa Ezra ama ilikuwa kwa Daniel?
Ezra.
Ile complaint
Complain iko kwa Ezra.
kwa Ezra.
Hebu ukisoma tu hiyo chapter 1 ukiendelea. Haya. Twende. Ukipata utaangalia, nimesahau mstari ni gani, ukipata utatuambia. Haya. Kwa Kagiriwe juu au kwa, hebu nisomee Isaiah 45.
Isaiah 45
Hebu soma verse 1 to 5 tuone.
1 to 5.
Nasema haya ndiyo Bwana awaambiayo Koreshi masihi wake ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kuitisha mataifa mbele yake. Nami natalegeza viuno vya wafalme ili kufunga milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yake na
Kupasawasisha.
Kupasawazisha.
kupapawasisha mahali palipoparuzwa. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Hebu soma 13. Ruka uende verse 13.
13. Mimi nimemwinua katika haki, nami nitazinyosha njia zake zote. Ataujenga mji wangu, naye atawaacha huru watu wangu waliohamishwa, si kwa kulipwa fedha wala kwa kupewa zawadi, asema Bwana wa majeshi.
Unasikia Koreshi kazi yenye watafanya katika ufalme huo. Alafu karibuni sana ndugu zetu. Alafu 29:10 Jeremiah.
29:10 nasema, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa.
Hebu soma polepole, rudi hapo nyuma usome polepole. Bwana anasema nini?
Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi.
Sasa sikia Elda. Babeli utakapotimiziwa
Hapo verse
70 years.
Miaka 70.
Verse 10.
Verse 10.
29:10.
29:10. Babeli utakapotimiziwa. Unaona?
Jeremiah.
Kuna kutimiza, kuna kutimiziwa mwaka moja, kuna kutimiziwa miaka 2, lakini Mungu anasema Babeli kutakapotimizwa miaka ngapi?
Kutimiziwa. 70.
70.
70.
So hii 70 years Babylon ikishatimizwa tunaenda miaka ngapi?
70.
Alafu nitawa sijui kama unapata hiyo point.
Sasa iko sawa.
Iko sawa venye tunatafsiri. Sasa Babylon lazima alafu miaka 70.
Timize. 70.
Baada ya kutimizwa kwao tunahesabu 70 years, alafu Bwana afanye nini? Akujie watu wake afanye nini? Warudie. Hebu sasa soma vizuri hapo ndio sasa ieleweke.
Hiyo 10 nirudie. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70,
Ndio. Unasikia umetimiziwa.
nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu.
Unajua kutimiza ni kumaliza. Umeona? So nyinyi mnapomaliza kuna miaka ngapi? 70. Mungu anafanya nini sasa? Nao wakishamaliza, wakishatimiza kuchukua miaka 70, Mungu naye anafanya nini? Anakuja na kutimiza neno lake. So wana wa Israel hatuwezi sema walikaa 70 years Babylon, walikaa more.
Ni mo.
Kuna zenye hatujaelezewa vizuri, lakini ukisoma chronology ya nini utaelewa years. Lakini sasa kuna 70 years hapo. I think venye tumerudia kuna vitu tulikuwa tumewachawacha vijaeleweka. Haya, Kagiri, hebu soma Jeremiah, hebu enda verse 40, soma 25:11 to 13.
25:11 to 13 inasema, na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70.
Ndio. Sasa hapo ndio inaleta kazi. Ndio.
Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana.
Kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele.
So kidogo tu.
Nami nitaleta juu ya
Umeona Elda, usiposoma 29:10 usome hiyo. Ndio nasikia Biblia ni elimu kubwa, utaweza soma na uchanganyikiwe kabisa. Wengi wanasema wakisoma hiyo wanatumia hiyo kusema ya kwamba wana wa Israeli walikaa katika ufalme wa Babeli 70 years. Juu ya hiyo pekee, lakini ukisoma utaelewa 70 years ni baada ya kutimizwa kwao. Juu mwaka wenye wanatoka na mwaka wenye waliingia kule 457 ndio wanatoka degree na wanafanya nini mwaka wa kutoka, si ni kweli? Sasa ukienda useme 70 years utapata iko ndani ya ufalme wa kina nani? Wa Medi na Wajemi. Lakini wengi wanaposoma hiyo andiko wanakwambia
Babeli.
Babeli.
miaka 70 ya Babeli na miaka, na unajua Babeli ikutawala hata muda mrefu hivyo.
Ya Babeli.
Babylon imechukua mwaka gani?
Ila ile
Tulikuwa si ni 604.
604 ikamaliza 539 hapo.
Hebu hesabu ni miaka si mingi. 604, sema 604, 605 about it hapo.
605 minus,
Hebu ongeza 1.
si ni minus ama ni kuongeza?
Ni minus juu sasa tunateremka.
66 haijafika 7.
Uki hapana.
Ah, ama ni si ni kutoa, nimetoa, nime minus 605 ama 6
We. Oh, imefika miaka ngapi?
66
Si unaona ufalme wao peke yao hata ukihesabu haukufika 70 years.
haijafika.
Babylon haikutawala 70 years. Unaona sasa? So tukienda tukae ndani yao tuanze kutafutia ndani, hiyo jibu hakuna.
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 Hawana.
Juu kukaa huko, so Mungu anapoongea kukaa aliongelea kuhusu muji. Kwa hiyo andiko yani ni muji huo unaongelea juu huko Babylon, unabii penye walienda juu ijapokuwa ufalme wa Babeli uliisha, huo mji hukubadilika ukaitwa jina lingine.
Kwenye mlienda kukaa.
Uliitwa Babylon.
Juu hao wenye walichukua si bado tu walitawala hapo Babylon. Juu ilikuwa ni kama Nairobi, si ni kweli? Fulani anatawala, alafu baada ya miaka fulani atolewe, mwingine aingie.
Mwingine anaingia.
So unabii tunauona vizuri, so unaeleweka vizuri. So hatuwezi sema ya kwamba ndio unaona juu walikaa muda mchache, ndio unaona hata akina Daniel wamekaa kwa huu utawala, tena wamekaa kwa huu utawala mwingine. Juu hawakuwa miaka mingi. Lakini katika hii miaka mingine hawa ufalme uliofuata ulikaa miaka mingi. Tuliona karibu miaka 200 na kitu. Ilichukua miaka 200. Hebu fanya 539 minus 331.
539 minus 3. Ah, walikaa 208.
Si unaona Wamedi na Wajemi walikaa muda mrefu. 208. So hapa tumepatana vizuri sasa. Lakini itabidi urudie rudie kustudy kabisa uelewe jinsi una connect pale, maana hapo kuna mjadala. Mtu mwenye atakwama na 25:9. Lakini sasa ukimwambia hebu twende kwa ramani unihesabie penye Babylon ilimaliza 70 years, hapo ndio utamwezea. Babylon Nebukadnezar hawakutawala 70, hawakufika.
Hawakufika 70 years.
So hatuwezi kuwa tunaongelea huko. Ndio naona tunapofika chapter 9, Daniel anasema ndio nikafahamu. Kumbe ameona huu ufalme haujamaliza hiyo miaka 70 yenye. Kumbe huu ufalme wenye unaongelewa ni huu ufalme huu. Huu miaka 70 inaenda kuanzia kwa Wajemi, si haiko iwe kwa
Wajemi.
Kwa Wababeli.
Babeli. Ndio Daniel anaongea kwa chapter 9 anasema nikafahamu chenye huyu alikuwa anaongea. Juu huku kumbe si huku. Hapo sasa tumetoka. Sasa tunaenda 70 weeks. Tulisema kwa Biblia sio tushasoma, siku ni mwaka. Ezekiel inakuwa
Ni 46 au
Ezekiel 4:6. Siku kwa unabii ni nini? Ni mwaka. So tumeambiwa siku 2000 na ngapi?
na 300.
Hiyo ni Daniel. Siku 2300. Hebu soma Daniel 9:24.
924 inasema muda wa majuma 70 umeamuriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, Ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutiwa muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Twende hadi verse 25.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa
Sasa hapa hivi, ijapokuwa hizi wiki tumeambiwa na swali ilikuwa ya hizi, akaambiwa kuna hii, lakini anamwambia ujue na kufahamu ya kuwa
tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu,
amri imesimamishwa upya ya kujenga upya Yerusalemu na kuitengeneza 450
7.
7,
457, si ndivyo?
kutakuwa na majuma 7
Sasa
na
swali juu ni kama umeenda kuulizwa kuhusu kuenda town, ulikuwa unataka uende town center, lakini ulipokuja kuniuliza ikabidi nikusimulie kutoka Jamhuri mambo yenye ita happen. Ukienda Jamhuri utaenda pale Lions, alafu utapanda Pageni kidogo uende hivi. So nikakupea hizo story ndio usifike ukaona ghorofa mrefu Pageni ukafikiria uko umefika. Sasa 70 swali ilikuwa ya hii, lakini sasa Mungu anakuja anampatia story ya 70 weeks ndio ijibu hiyo. Tunaelewana vizuri? Sasa hii 457 BC hapa hivi tuko 457, wacha niandikie hapa juu. 457 BC ina shoot kutoka hapo ambaye ni 2
300.
300. Tukihesabu kutoka mwaka huu juu miaka ilikuwa inateremka, tunafanya aje? Tuna minus. Ukiminus inakupea nini? Juu hatuna saa hiyo miaka, si ni kweli? Lakini ilishahesabika
20.
1843.
1843, si ndivyo?
3.
So juu inaenda hivi kutoka hapa, ukiwa kwa BC usiongeze plus 1, na ukiwa kwa unabii uko kwa AD usiongeze plus 1, lakini utakapotoka kwa BC uende kwa AD ndio kuna kuango na plus 1. Unajua kuna mtu mwingine anajua tu miaka ni plus 1, akiwa kwa BC ni plus 1, akiwa kwa AD ni plus 1, ifanywe hivyo. So huku unaposema plus 1 imekupea ngapi?
8.
So huo unabii unatimia 18.
44.
Ndio tulisema kanisa hata lianze gani na watu wamekaa laini, watu wazuri wanafanya kila kitu kwa njia mzuri, wataratibu kiwango gani? Na hii kuanza mwaka huu sisi hatuijui, maana si la unabii, si ni hivyo? Sasa swali la Danieli litajibiwa kutoka huu mwaka, itajibiwa
44.
1844, lakini haikumuhusu Danieli. Aliambiwa wewe nenda zako, haya ni mambo ya siku mingi zija.
Yeah.
Yes, hayakuwa ya kwake. Lakini sasa tumeambiwa kutakuwa na majuma mangapi? 70. Sasa events za 70 weeks, 70 weeks zilikuwa ziko ndani ya hii kipindi mrefu hii, tuko na events za 70 weeks. Ndio Mungu sasa anaanza kumsimulia habari za nini? Za 70 weeks. Akisema kutakuwa na majuma mangapi?
70.
Hebu soma sasa.
Basi ujue na kufahamu tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani za Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7.
So 7 times, tukitaka jua 7
7 times 7.
ni 7 times 7, maana wiki na 7
7 70.
7 days.
days na siku ni mwaka. So ina maana hapa kunakuwa na 49
49.
Yes.
Yes.
years, si ndivyo? Alafu 49 years ukiondoa hapa inakufikisha ngapi?
Inakuja 41 au 40.
Umeanguka.
Ni 490.
457
Minus, si uchukue calculator, 490 inatoka wapi? Minus 49.
minus 49 equals 48.
48.
Tunafika mwaka wa 4, naweka minus maana zilikuwa zinahesabiwa zikishuka.
Oh,
408. Huyu anasema 490. 490 ni 70. Sisi tuko kwa 7. So Mungu amesema kutakuwa na miaka ngapi?
49 years.
49.
So ina maana ilipofika 408 pia kalenda inamakiwa unabii ambao ulifanya nini?
Mtimia.
Haya, tuende sasa kutoka hapo. Endelea.
Kisha niendelee.
Endelea na andiko.
Inasema katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki.
Haya, sasa 62 times 7
7.
7
unapata ngapi?
434.
434 years, si ndio?
4.
434 years, si ndivyo? Hapo mnanielewa vizuri?
Ni hivyo, ni hivyo.
Haya, hii 434 years ukiondoa hapa juu tulikuwa hapa, sasa hatuko hapa. 62 weeks zinaanzia hapa, hazianzii hapa. Tuko hapa. Hebu hesabu.
434 minus 48
Minus 26.
26.
Negative 26, si ndio? So negative ina maana ishavuka pande hii ingine, si ndivyo? Ukisikia negative sasa hapo ndio tutaenda plus 1, so inakupea
1 27.
27.
27 AD. 27 AD. Tutakuwa tuko 27 AD. 27 AD ni miaka yenye ilianza kupanda, eh? Although wao tunaita AD na ni after the death of Christ, na si hivyo. Death of Christ ilikuwa AD 31. Si, hapa Yesu hakuwa amekufa. Lakini wewe kwako elewa tu tumeiita hivyo, lakini miaka ilikuwa imeshaanza kufanya nini?
Kupanda.
Kupanda, imemaliza kushuka. So yenye ilianza kupanda waliiname tu yote AD, ijapokuwa sio AD.
Sio AD yote.
Si yote AD.
Kulikuwa na kama 4 hivi.
Si ina ilikuwa 30 na zaidi. Si Yesu amekufa AD 31?
Oh, ndio nasema ndio AD ianze isemekane mahali itaanza.
Ehe.
Si imechukua mpaka ile miaka ya BC kadhaa.
Hapa kulikuwa oh.
Miaka hii.
Nifanye hivi, BC iko huku. Ilipoisha before Christ, Yesu akazaliwa.
AD.
Yesu alizaliwa BC, hakuzaliwa AD.
Si ndio nasema?
About 2 hapo. Umeona? Kuna watu wengine wanasema 4, lakini si Biblia inasema Yesu akawa 33 years. Akisulubiwa, si ndio? So 33 minus 31, AD 31 ni 2, si ni kweli?
Ni 2.
So tunasema Yesu alizaliwa about BC 2.
BC2 ikikuja kuisha sasa hiyo.
So lakini alipozaliwa ilienda hadi ikafika 0. Ikaanza kupanda, ikafika AD 31, akafanya nini? Akauawa.
Lakini AD ilianza kuhesabiwa hapo 0.
Sikiza, usiulize sana huko utapotea. Sasa tukifika AD 31 ndio Kristo anauawa, ndio jina official inakuwa AD after the death. Lakini kutoka AD 30 kurudi hapa utaitaje AD na hajakufa?
Ni kuitumia walikuwa wanatumia.
Sasa ndio ili jina limeapply tu kukuja huku, lakini ijapokuwa si sawa, mwana Kristo alikuwa hajakufa, lakini alikuwepo.
Ako hai.
Umeona? Lakini BC ni before Christ. Si umesikia vile inasema? Ijapokuwa pia hivyo BC juu ilikuwa inasonga chini,
Yesu alipatikana katika BC.
alipatikana katika BC 2. Hata si 2, about 1. Juu pia 0 year tunahesabu. Umeona? So ikienda ni around BC 1. Unajua kuna watu wanasema 3 sijui ni, lakini hapana. Kama Biblia iko specific inasema Kristo alisulubiwa akiwa na
3.
3
33 years. So kama ni 33 years ni about BC 1.
Ni 1 AD.
BC 1.
1 BC.
Hapo sasa tuko pamoja. Sasa wewe ukisema AD sikuchanganye.
Tumeelewa hapo.
Aya, sasa tuko hapa. Si tumesema tumefika hapa. Aya, endelea na andiko. Miaka tunaendelea kuikula. Endelea na andiko tumalize.
Nilikuwa
Ulikuwa 25 ukimalizia. Ingia 26.
Danieli 26. Na baada ya yale majuma 62,
Sasa tunaongea tena, kumbe baada ya hii hatuendi home, kuna kitu kingine inaendelea. Aha, soma.
baada ya majuma 62 Masihi atakataliwa mbali.
Sasa Masihi Anakataliwa mbali. Unajua kwa nini? Vita za Kristo zilianza alipofanya nini? Batizwa. Huu ndio mwaka Kristo alibatizwa AD 27. Ndio Yohana alisemea kwa maji, njooni muone kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu.
Achukua dhambi ya ulimwengu.
Hapa ndio nasikia Yohana alikuwa tengeneza mapito. Yeye alitangulia. Si unajua mfalme akuja lazima makatapila zilime barabara. So msionange ati inalima ndio wamfunike macho, ni sheria.
Kutangulia.
So hata katapila ililimia Kristo barabara ilikuwa ni John. So anapotayarisha barabara, mfalme anakuja kupita ili wao wamesafika mioyo waweze kumkubali, lakini hawakumkubali wengi. Ulikuwa huu mwaka. Na hapa ndio Kristo alianza sasa mission yake full, na ndio Wayahudi walileta shida sana. Na haikuwa muda mrefu, miaka 3 na alitikisa Uyahudi wote, ilikuwa shida kubwa. Sikusoma Biblia unaelewa vile kulienda. Akawa wewe ukipewa kazi miaka 3 ufanye upindue, wewe ni kazi ngumu sana. Ndio ujue Kristo hakuwa na time hata ya kulala. Message ilikuwa full. Ona huyu naye ako kwa unabii ama ako wapi?
Umelala. Unabii, maono.
Unatutabiria saa hii. Muone huyu. Haya twende.
Tuendelee. Naye atakuwa hana kitu na watu na wakuu na watu na mkuu atakayekuja watauangamiza mji, na patakatifu pa mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa.
Ndio. Tuende.
Tuendelee. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja.
Sasa tuko na time ya 1 week.
Juma moja.
1 week in how many years?
Ni 7 years.
7 years.
7 years. Juu wiki iko na siku 7, si ndio? So hapa hivi tunasema plus, juu hii ni AD 27. Tusema plus 7 inatupeleka
34 AD.
34, 34 AD.
AD.
34 AD. Si ndivyo? Hii 34 AD hii, hebu wewe ulikuwa unatafuta hii ndio ujue tumeenda na utaratibu kulingana na inahesabiwa. Turudi hapa tuseme
490. 490.
490 minus hii
47,
nakupea ngapi?
457, 33.
33 plus 1 ya kuteremka chini. Sasa ndio inakuleta hapo.
4.
Umeelewa vizuri?
34.
Si unaona inaingia exactly tu. Aya, lakini hapa endelea na hii andiko.
Niendelee. Na kwa nusu ya juma hilo
Sasa hii juma wakati inaendelea kabla ifike AD 34.
ataikomesha sadaka ya dhabihu
Sasa tuseme nusu ya miaka 7 ni ngapi? Ni miaka 3 na nusu.
3.5.
Miaka 3 na nusu tukiongeza kwa 27 inatupea ngapi?
30.5.
31.
30, inatupea 30, lakini juu nusu ni mwaka ingine, so tunakuwa tuko 31. Ndio maana Kristo alisulubiwa AD 30.
31, 31.
Umeona vile inaingiana? So AD 31 Kristo amefanya nini? Amesulubiwa. Lakini huu unabii hauko umemaliza, juu amesema nusu ya nini? Soma hapo vizuri.
Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Ndio.
Na hivyo hata ukoma, na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenyewe, juu yake mwenye kuharibu.
Sasa kuna kadhabu iliyokusudiwa hiyo, na tunaingia hapo saa hii. Kutoka hapa kuna kadhabu iliyofanya nini?
Kusudiwa.
Kusudiwa.
Itatoka hapa kwa AD 30. Nitawaonyesha ilifika wapi. So hapa hivi tukiwa hapa ndio tunaona ilipofika huu mwaka huu AD 34, kuna mwanafunzi anaitwa nani?
Stefano.
Stefano.
Akapigwa mawe, si ni kweli? Akatimiza hii ndio injili iendee watu wa nini? Wa mataifa.
Mataifa.
Kalenda ikawa imemakiwa 70 weeks, 70 weeks zimefanya nini?
Zimeisha.
Zimeisha. Lakini Kristo aliimaki kwa nusu, lakini hakuimaki accidentally. Ulikuwa ni unabii, ilikuwa atimize. Angepitisha, angekuwa huyo wa hiyo unabii. Angejaribu asulubiwe AD 32 tungemkataa.
Angejaribu asulubiwe AD 26 tungemkataa. Lakini alisulubiwa kulingana na nini? Tarehe za unabii za kondoo wa Mungu.
Unabii.
Hapo sasa tumeelewana vizuri jinsi ya kuhesabu.
Na ndio hiyo.
Alafu naambiwa kadhabu iliyokusudiwa. Unajua dhambi Israeli iliandikwa kwa fimbo ya chuma, uovu wa wana wa Israeli ulihesabiwa kutoka AD 31 hapo. Hebu enda Ezekiel hiyo chapter 4 verse 6.
4 6.
Ezekiel 4:6 inasema, tena utakapozitimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40.
Uovu wa nyumba ya Yuda mkubwa ni wa kufanya nini? Kumkataa mwana wa nani?
Na yu Mungu.
Wa Mungu, na kusema mwangamize mfalme wetu ni nani? Kaisari. Uovu wa nyumba wa Yuda mkubwa imeambiwa siku ngapi?
Siku
Siku 40.
Siku 40, na maana ni 40
40 days.
years.
40 years, yeah.
Si ni hivyo? Na unajua huu mwaka ulikuwa ni kipande, haukuwa umekamilika. Si ni hivyo? Si mnaelewa kulingana na unabii, haukamilika.
Ulikuwa nusu.
Ulikuwa ni mwaka nusu. So ukisema 30, si hapa hivi tulikuwa 30. AD 30, lakini si unaona tulipohesabu wengine wanasema 30. Ndio ukamilike uive vizuri, hii ilikuwa imeanza, si ndivyo?
Ndio hiyo.
So tulipochukua 70, 40 plus 30 unapata ngapi?
70.
Tuko 70 na nusu hapo, si ndio? Si tuko around 70 na kakitu. Sasa hii AD 70, nani anajua nini ili happen?
Yerusalemu ilibomolewa.
Ilibomolewa tena hiyo.
Sasa hapa ndio unasikia gharika, kutakuwa na gharika kwa huyo nabii. Daniel anapoongea anaongea mpaka hii. Kutakuwa na gharika. Na patakatifu pake panabomolewa. Unaona? Hapa Titus ndio aliuzuru nini? Yerusalem. Na unajua Yesu alikuwa amwambia wana wa Israeli kwa Matthew 24, mtakapoona mji umezungukwa na mtoroke, hata mtu akiwa shambani asirudi wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Lakini juu walikuwa wakaidi, hawasikizi maneno ya Mungu. Hiyo siku unabii huo ulipofika, jeshi la Kirumi lilikuja ikiwa limetumwa na Titus. Lakini wakajijaza, unajua waliwafukuza wakaenda. Waliwafukuza wakaenda.
Yeah.
Wakatoka wakasema Mungu bado yuko wapi? Upande wetu. Unajua kuna mambo mengine utaweza ufikirie Mungu ako upande wako na hayuko, aliondoka. Wakajivuna sana. Wakasema sisi tuko nini?
Tuko na Mungu.
Tuko na Mungu, tuko sawa, tumewashinda maadui zetu. Lakini unabii wa Kristo hauteguliwi. Kristo aliwaambia mtakapoona wameuzunguka mji. Hiyo kutoroka kwenye watoroka ilikuwa time ya watu wa Kristo kufanya nini?
Kuondoka.
Kuondoka. Wale wenye walikuwa wamesikia neno la Kristo walipoona huo unabii waliondoka wakatoroka. Wakajua unabii ambao Kristo alisema umefanya nini?
Imefika.
Lakini wenye walibaki ikachukua muda kidogo. Karibu mwaka moja na kitu. Ilikuwa miaka 2 ya nini, nitaangalia nini ilikuwa. Boss ukipata hapo utanisomea, sijui ni wapi, although nitasoma, iliwachukua muda kidogo. Ilikuwa about 60 something BC, AD. Ikawachukua muda kidogo, ilipofika AD 70, Titus sasa akaongoza jeshi lake vizuri. Aliwaswaga, damu iliteremka kama maji.
Nasema hiyo muda ya kwa hiyo muda ya mbele walikuwa wamekuja 60 something. Oh, ile wakafukuzwa.
Ilikuwa 67.
Oh, wakafukuzwa.
Si unaona wakapewa miaka 3. Unaona hata mtu akupea miaka 3 ya kuhama. Ndio mnaona sheria ziko, huwezi enda kuhamisha tu mtu. Ondoka mara moja uende.
Oh, juu nabii walifukuzwa juu nabii haikuwa itimie hiyo mwaka.
Kristo alikuwa ashawaambia kwa Matthew 24 warning.
Warning. So ilikuja kama warning na wao waone kama ni ushindi.
Wao wakahesabu warning ni ushindi. Maana Kristo aliwaambia mtakapoona mji umezungukwa na jeshi, mfanye nini?
Muondoke.
Hata aliye shambani asirudie, muende.
Asirudie.
Umeona? So ilikuwa wana wa Mungu. Unaona 3 years ina maana hata vyakula kazi ilikuwa shambani.
Na niulize tu vizuri, hiyo unabii ya Kristo inalifaa hata kwa saa hii ite kitu mara mbili.
Matthew 20, Matthew 20, Matthew 7, 24 inaongelea siku za mwisho na mwisho wa Israeli pia. Ina reflect mbele na nyuma. Ni kama hata mihuri saba tutakaposoma Revelation. Yale zile tarumbeta zinapigwa Ile mihuri saba ilitolewa mapiko saba, si ni kweli? Lakini pia Kristo akirudi dakika za mwisho pia yatafanya nini?
Itakuwa same tena.
Yatakuwa tu same.
Mm.
Lakini unajua yashatimia, lakini bado yatarudiwa.
Mm. Atarudiwa.
Sasa hapa hivi tunapoongelea hapa, si mnaona tuko AD 70.
Mm.
Juzi nilikuwa naona document, tulikuwa na wewe tukiwa siku ile. Myahudi mmoja akielezea wenye wameenda kumuuliza, anasema hekalu lenye lilipigwa na Titus liko chini futi 9. Unakumbuka hiyo siku tukiwatch? Liko chini futi 9, yani lipigwa. Titus akaona wamepigwa, akaambia jeshi lake wacheni hilo hekalu, waachie, waachie, sasa imetosha. Lakini inasemekana kwa pambano kuu kusoma inasema walipokuwa wanaambiwa waache, ndio askari walikuwa wanaongeza makali ya kupiga. Walipiga ile waliwapiga kwa hasira, na si hekalu tu. Hekalu ilikuwa asili ya kusema hapa ndio mnajivunia na Mungu wenu. Ni nyorosho, lakini wao walichinjwa, damu iliteremka kama maji. Kadhabu ya kumkataa nani?
Kristo.
Mwana wa Mungu. Unajua kuna vitu zingine Mswahili anasemanga malipo ni hapa duniani. Wewe fanya fanya vituko ufikiria ati unaongojea tu jehanamu. Utazianza hapa mapema mapema tu. Jehanamu kitambo ifike ushakaangwa ya kutosha.
Ni kama ati uende wizi, si utapigwa na watu kwanza na uwawe, alafu jehanamu tena namna hiyo.
Hata laana za watu kulia zitakukula tu ukiwa hai.
Ucho mm.
Hakuna hata uokoke.
Mwizi anaumia mara mbili.
Uokoke na ulishafanya vituko. Hizo utasamehewa mbinguni utaingia, lakini hizo vituko utakulia. Sasa hawa wenye walimsikiza Yesu walitoroka. Wakaacha mipaka yao wakae. Lakini siku ile Titus aliingia, aliwafunika wakaisha kabisa. Israeli ikawa knockout. Wenye walifaulu kupotea walipotea. Lakini sasa hapa simesikia tu juzi hii 90s ndio Waisraeli wanarudi kwao wakitafuta. Ndio unasikia saa hizi kule wanapigana na kila mtu.
Mpaka iliisha.
Mipaka.
Majirani yao wote ni vita. Juu jirani wakupata mtu wakasongesha mipaka.
Ah.
Umeshakaa pahali miaka zaidi ya 300, 400, alafu mtu anakuja anambia hapa alikuwa petu, mtakubali kweli? Sasa ndio unaona Israeli jirani zake wote hakuna mwenye hajai pigana nao. Juu wao wanaangalia kabisa pahali palikuwa petu. Si map ndio hii. Kuna Myahudi mmoja anawasomea historia. Wanasema hizi tumejitolea muhanga. Wanaenda, lakini wajapoenda ilichukuliwa na wengine.
Eh.
Mipaka hiyo ilikuwa yao yote kulingana na unabii ya kukataa kusikiza mwana wa Mungu ilifanya nini?
Ilichukuliwa.
Mnapata sasa wenyewe unabii ulitimia.
Mm.
So Israel wenye wamerudi rudi huko wamejaribu kweli kurudi, lakini hakuna siku watakaa na amani. Pale penye ibada yao ilikuwa ni sinagogi la kumpinga Kristo lijengwa msikiti ambao unasema ni mosque ndio zimejengwa huko.
Mm. Ni Wapalestina wako hapo ama? Mm. Eh.
Wanasema Yesu hakufanya nini?
Kufa.
Hakusulubiwa.
Eh.
Nyinyi mlichanganyishiwa na mtu mwingine. Ni machukizo tupu yalijengwa katika
Kuna mzee mmoja rafiki ya Michael, pia ni mhubiri wake, anakataaga hiyo Ezekiel 4:10, hiyo 4:6. Anasema hizo siku hufai kuzilete hapo.
Haya.
Wamehubiriana na Michael, sijui kama Michael anaelewa hiyo mahubiri.
Mimi nakwambia maneno zingine zinaingia hapa zinatokea hapa. Sasa hata akisema anasema ninampea tu masikio na macho venye anatafuna mdomo.
Hata una mdomo.
Sasa mimi niko kwa hiyo 40.
Watu hoho yani.
Niko kwa hiyo 40. Huyu mwenye ni Ezekiel, ni Jeremia alikuwa ameambiwa ama ni huyu mwenye aliambiwa alale upande mmoja?
Ni Yeremia anaongelea.
Sasa ilikuwa ni unabii ama ni kulala halisi?
Ni unabii. Ni unabii ambao unalenga uovu wa nyumba ya Israeli. Ujue Yeremia na Ezekieli na Isaya, hawa watu wametabiri mambo mengi sana ya kumhusu Kristo na huku mbele kwa unabii jinsi kutaenda.
Sasa
So hapa Elder Bosco nasikia kuna point unataka kusema.
yeye aliambiwa alale, aliambiwa alale siku
Hebu soma, ni siku 40 kwa ajili ya uovu wa Israeli.
ya sasa, lakini kwako sasa ilikuwa real. Sasa yeye yake ni days na yako inakuja inakuwa real.
Alilala siku
Si ndio imesema
Imesema
na
lala siku 40, kwa wale itakuwa miaka,
Lakini kwa yeye ilikuwa
kwa
na siku ifanywe
day.
yeye ilikuwa
kuwa mwaka.
Umesikia Biblia inasema siku ifanywe kuwa mwaka. Sasa dhambi kubwa ya Israeli ni gani? Mkataa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hiyo ndio dhambi kubwa. Na juu tumeenda na unabii wa 70 weeks. Imetupatia AD 31, si ni kweli? Si ni hivyo? Sasa tunaitimiza AD 70 juu hii mwaka haiko imekamilika.
Ni hivyo.
Si ni hivyo? Hii mwaka hii AD 31 najua ilikuwa nusu.
Yeah.
Si enda tuko pamoja? Hii ilikuwa nusu. Juu tulisema hapa kutoka hapa hadi AD 34 kuna 1 week and a half. Kuna 1 week. Lakini sema katika nusu ya hiyo juma.
Ilikuwa ni nusu.
So nusu ya juma ina maana ni si wengine watu tukasema so 3 and a half plus 30.
Inakuja 30.
So ni 30 and a half. Umeona? So huu unabii ndio ujae, kikombe ijae vizuri. Ilikuwa ifike wapi? 70. So hii mwaka ingine bado hata haiko imekamilika vizuri, si ni kweli? So AD 70 ndio kikombe ikafanya nini?
Kikombe ikaja.
Ikajaa.
Ikajaa hasira.
Wanaume walinyoroshwa ile mzuri kabisa.
Lakini kuna kitu moja nimekuja kuangalia na hiyo unabii, hata ukisoma mpaka kwa Great Controversy. Ni watu wachache sana watakubaliana na hiyo unabii.
Wachache, si wengi.
Ni wachache kabisa because sasa tukikuja kutoka kwa 457 tuteremke nayo mpaka tuende kwa 1840, 1844. Kama huyo mzee ninasema, yeye anasema alihubiri SDA miaka 30. Na baada ya kuhubiri SDA miaka 30 akakuja kujua ameshahubiri uongo, akaondokea. Na ukiangalia hata vidume kubwa kabisa wa SDA, wale wanajua, anasema wanajua maandiko, kama hajaelewa hiyo unabii, alafu tukuje tuingie 1844, tuanzie hapo 1844, ndio unakuja wanafungua makanisa,
Watafungua makanisa.
kwa sababu hiyo unabii inawaweka nje wote kabisa.
Kabisa. Na unaona inapangana tu vizuri.
Unajua sasa unakuja unasoma alafu unakufuru roho, huwezi samehewa, iko open. Huwezi samehewa.
Na unajua pia wingi wa miaka isaidii nini umefanya kwa hiyo miaka. Usitishe watu na miaka mingi. Kunguru anakaa miaka 200, 200 ngapi? 250. Ni nini kubwa amefanya?
Mimi nakumbuka jamaa huyu, jamaa wetu hapa juu, tukiwa kwake, ilikuwa ni masaa ya asubuhi kama hii, na tukakuwa na Bible study, na yeye anatutolea mpaka kwa laptop, anatuambia
Michael.
kanisa lilikuja kupata uvuvio hapo 1844, na anatufundisha vizuri. Alafu sasa unakuja unakuta yeye amegeuka, anaanza lingine. Unaona, sasa ndio maana nimesema hii unabii usipoishika vizuri inakuweka nje.
Kabisa. Ndio mimi nasema saa hizi Mungu niseme tu wakati hao wanajiandaa. Mungu haezi tabiri. Umewahi soma habari za Yesu? Kuna kitabu Ellen G. White inaitwa Act of Apostle. Enda chapter 1 tu usome kuhusu upendo wa Kristo na kanisa na mipango aliyo nayo kwa kanisa na jinsi atalisimamisha kanisa lake lisishindwe na pepo za kusini. Alafu unabii umewekwa kutoka kwa Danieli miaka 100 kabla Kristo azaliwe. Itimie 1844 kanisa lake lianze. Isaya anasema chipukizi la Bwana itainuliwa juu ya vilima. Hiyo yote imeongelewa. Ujue ya Isaya ilikuwa ni unabii, itakuwa akiongea kuhusu na wenyewe saa hii tangu uumbaji hakuna siku SDA imewahi kuwa hapa kanisa la Mungu. Hakuna siku kanisa la Mungu limewahi kuwa duniani makanisa 100. Mnanipata vizuri? Hakuna siku. So tumefika hapo, alafu saa hii Yesu aanze kukusanya watu watano, ati sasa nyinyi ndio wana matengenezo, hao wameanguka, sasa wajifunze kwenu. Ndio Elder Bosco kuna andiko alikuwa anapenda kusoma kwa unabii. Ni wapi hapo tuende penye shetani hayuko? Huo ni uongo wa mchana, na Kristo wa aina hiyo hawezi shinda, nakwambia ukweli. Hata mimi nikisikia vitu kama hizo na ikuwe ni kweli, narudi biashara kufanya vitu zangu, najua huyu ni Mungu ambaye atatupoteza, hata mbinguni atatuambia hakuna. Huwezi, hata kama ni rais tu wa nchi wa kawaida, aape atangaze nitafanya, alafu ifike aseme nimeshinda. Kwani Kristo amekuwa Raila wa kusema mamba alikutana na mamba tukienda Canaan. Sasa turudi
Tuanze safari fresh.
Tuanze safari hiyo hakuna. Kristo ni Mungu atangazaye mwanzo na mwisho.
Mwisho. Mwisho mwanzo.
Yaani ni kila saa ameshinda kwa roho ya unabii akisema mtuwe na tumaini. Boti hii itafika katika ukingoni.
Kabisa.
Nahodha wa hii ni Kristo mwenyewe. Amesema mwanadamu asifanye nini? Asihukumu. Si Kristo ameshinda. Yaani hiyo maandiko ni mengi, lakini ukiwasomea wanakuambia depend with the time. Lakini hata utamsomea 90 akwambie time. Time and place.
And place.
Na yeye atatoa ya 18 anataka uamini hiyo.
Hiyo umini hiyo.
Sasa utashindwa hawa watu.
Ukiangalia time and place to be considered.
Lakini ni vizuri wakiwa, maana wakiwa wanafanya tunasoma. Mimi bila wao singejua roho ya unabii. Mimi hata IMS tulipokutana nao mara ya kwanza, kuna wengine wako hapa chini.
Hata mimi.
Tangu 1914 wajitenge na kanisa ile ni mwenyewe akiwa. Wakaanza kuunda mfumo wao watu around 50 something. Wakaanza kujipanga 1922 mpaka saa hii watu about 3000. Kuna wenye walianza hapa Ngariba secondary, primary hapa. Si utumai enda huko. Mpaka saa hii ukienda huko wanatoshananga na hata hii Sabbath school yetu ishawashinda.
Na unajua tuliongea na jamaa mmoja, lakini wakupotea ni wakupotea tu.
Sasa unashindwa hawa watu.
Akawa ananiambia wakati Yesu hajakuja, si kulikuwa na Wayahudi ambao wanaabudu Mungu.
Ndio.
Na Yesu alipokuja, kuna Wayahudi hawakuitwa Wayahudi tena, waliitwa nini? Wakristo.
Kristo.
Si ni kweli? La, akawa sasa ananiambia kuna watu yet ni wa Sabato, ni Wakristo, na wanaweza kosa kuitwa wa SDA, waitwe Davidians, but ni Wakristo.
Ndio.
Unaona, lakini wamejitenga, yani wako kando na SDA.
Wacha tuijibu hiyo kabla wakuje nini Act 13 anzia 43. Act 13:43. Unajua ni wanaundia laini hapa anza kusema Kristo alikuja akaanzisha kanisa. Kristo alizaliwa na kanisa, hakuanzisha kanisa, likuwepo. Soma, kuna Wayahudi makundi mawili. Ndugu zangu, dakika moja tumalize.
Acts 13.
13 anzia 43. Act.
Sinagogi ilipofumukana,
Tunaambiwa sinagogi ilipofumukana,
Wayahudi na waongofu,
tunaambiwa kuna Wayahudi na kuna waongofu. Sinasikia Biblia inataja kabisa Wayahudi na waongofu.
watawa wengi washikamana na Paulo
Wataua wengi wakashikamana na Paulo.
na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu.
Ndio. Hapa tunaona Wayahudi wanadumu katika neema ya nani?
Mungu.
Tuendelee.
Hata Sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Hata Sabato ya pili. Ndio.
Bali Wayahudi
Sasa sikia, tulikuwa na Wayahudi tena kuna nini?
Wayahudi wengine hapo.
Sasa hawa ndio Wayahudi wenye hawakuamini, bali Wayahudi.
walipowaona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kuukana.
Sasa hapa kuna Wayahudi na Wayahudi. Verse 43 kuna Wayahudi, verse 42 kuna Wayahudi.
Yeah.
Verse 45. Verse 45 ni wale Wayahudi wa kupinga, verse 43 ni Wayahudi wa kukubali Kristo. Wenye waliungana nani?
Na Paulo na Barnabas.
Walikuwa ni Wayahudi hata kama wanaitwa Wakristo kweli, lakini walibaki tu ni Wayahudi. Ndio na Biblia pia inawaita Wayahudi na watu waongofu, mpaka inawatenga, kuna Wayahudi na kuna watu
Wayahudi.
Waongofu.
waongofu. Simesikia mpaka haitaki kuwachanganya. So sisi tusije tukaanza kuambiwa Kristo sijui alipokuja aliona kanisa limesumbuka akaanzisha lingine. Lakini kwa Revelation tukisoma chapter 12, mwanamke alimzaa mtoto, si ndivyo? So, mtoto hakuzaa mwanamke. So kanisa ndio lizaa nani? Kristo. Kristo hakuanzisha kanisa. Kanisa Kristo alianzisha Eden. Wakati anakuja alikuja kuwa mshirika mwenye wa kanisa. Asante juu nisicheleweshe hawa, time yao imefika. Si tuombe tufunge. Tunakushukuru Mungu, ni asante umetubariki, tumesoma neno lako. Japokuwa unabii ni mgumu kwa wengi wetu, pia tunaposoma kuna mambo mengi ambayo vichwa zetu na akili zetu kupambanua inakuwa ni shida. Bwana tusaidie kufafanua na utuangazie zaidi na uweze kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako, na ni katika Kristo tumeomba tukiamini.
Amina.